MBTV, dira ya maisha yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao kwamba wanahusika na Adams Mosque, msikiti huu, kwa kuweza kunipatia fursa leo kuwa pamoja na nyinyi. Allah wabariki na wajaze kila la kheri. Pili, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Mada ambayo kwamba nimependelea nigusie katika muhadhara wangu huu wa leo ni wasiyatu Jibril ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wasia wa Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka huo utakuwa ni wasia mzuri kushinda nyasia zote zinazotolewa na watu. Fa aminu alwahyi man fi samai yusi amina alwahyi man fi al-ard, mwaminifu wa wahyi mbinguni anampatia wasia mwaminifu wa wahyi ardhini. Fa alaykum an tansa'u ila hadhihi alwasiya wa alaykum an taftahu adhana qulubikum qabla adhani ru'usikum. Ni juu yetu tuisikilize kwa makini huu wasia, na mwanzo ni vyema tufungue masikio ya nyoyo zetu kabla kufungua masikio yaliyoko kichwani mwetu, kwa sababu ni wasia mzito sana. Ni wasia leo tutaufanyia kazi wasia huo, tutatengezekewa kwa dunia yetu na akhira yetu. Tutapata saada, happiness fi dunya wal akhirah. Tutafanikiwa katika kila nyanja tukitekeleza wasia huo unaotolewa na Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jibril ameanza kutoa wasia wake na kusema, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqun bih wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih wa'lam anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl wa'izzuhu istighna'uhu 'anil ghayr. Mambo matano muhimu lau tutayazingatia tuyafanyie kazi, hatutaishi na dhiki wala na tabu yoyote, bali maisha yetu yatakuwa na mwelekeo mzuri. Jibril alayhi salatu wassalam, kwa sababu wasia huu anaupeana ni mzito sana, hakumuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulallah, amesema ya Muhammad, amemuita kwa jina lake sallallahu alaihi wasallam. Wakati Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani nzima hajamuita mtume wetu kwa jina lake.
Yani hajamuita kwa jina lake baada ya harfu nida. Hakuna mahali utaona imeandikwa ya Muhammad fil Quran, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayk, ya Isa udhkur ni'mati allati an'amtu alayk, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Lakini ilipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya ayuha nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirin, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin. Na alipotaja jina lake amesema Muhammadur Rasulullah. Lakini Jibril kwa sababu yuwapeana wasia mzito na yuwataka Mtume sallallahu alaihi wasallam achukulie uzito na ayazingatie atakaoambiwa, amesema moja kwa moja ya Muhammad. Ni wasia upi wa kwanza aliopewa? Aliambiwa ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyoishi, hakika wewe ni maiti. Na sote hapa tunakubaliana kwamba sisi ni wafu watarajiwa. Sisi ni wafu watarajiwa, sote tutakufa. Na haya maneno ametangulia Allah kusema katika Quran, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti na wao pia ni maiti. Kwa nini nimependelea kutoa wasia huu? Kwa sababu tunaishi katika dunia hii wa nahnu taghafalna an sababi wujdanina fi hadhihi dunya almudmahilla, tunaishi tumeghafilika na hatujui ni kwa sababu gani tuko duniani. Falkullu yas'a ila maaribihi allati yukhribu biha ukhrahu wala yabni biha dunyahu, kila mmoja yuenda mbio kwa malengo ambayo kwamba yuharibu akhira yake na hata dunia yake pia itengezeke. Nikaona hakuna kitu ambacho kwamba kitaturudisha nyuma na kutuambia hapa tulipofikia tosha, inabidi tugeuze barabara, isipokuwa hiyo. Kwa sababu Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala anasema idha lam yartadi'i al-insanu bil-mauti wal-Qur'an falau tanatahat al-jibalu amama aynayhi lan yartadi'a. Ikiwa mtu hataingiwa na uoga kwa kutajwa kifo na kusomewa Qur'ani, basi hata majabali yakigongana mbele ya macho yake huyo hawezi ogopa, taona jambo la kawaida. Ndio ukaona leo tunaona nchi zingine zinatokea mafuriko, watu wafa, lakini sisi hatupati khibra na wao, tunaona kawaida, kadari yao imewafikia, shauri zao, Mungu atadili na wao, sisi tuendelea na yetu. Tunaona nchi zingine zinapata earthquakes, watu wanakufa, sisi haturudi nyuma tukabadilika. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatuleti aya zetu hizi isipokuwa lengo ni kuwapatia watu uoga warudi nyuma. Lakini mnajua ni kitu gani ambacho kwamba ni msiba mkubwa kushinda kifo?
A'zamu musibati wa ashadduha min almaut huwa mautu alqalbi an khawfi rabbi. Msiba mkubwa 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 kushinda yote ni msiba wa kufa moyo kutomwogopa Allah. Huo ndo msiba mkubwa. Fajullu minan nasi yamshuna waqad matat qulubuhum, watu wengi twatembea na nyoyo zetu zishakufa. Ndio kwa maana hiyo utaona mtu yuwaleta maiti msikitini na yuagiza sigara aletewe. Amleta maiti msikitini kwa malengo haswaliwe na yeye haingii kuswali. Hivi kati ya kuzika maiti kaburini na kuswali ni kitu gani muhimu zaidi? Lakini mtu ataacha kazi zake asikose kuzika, lakini hawezi ingia msikitini kumswalia maiti wala kujiswalia yeye. Sasa nyoyo zetu zimekufa. Ni kama vile anasema yule msomi, ibadallah, annasu fi ghaflatin wal mautu yuqidhuhum wama yafiquna hatta yanfada al-umru yushayyi'una ahalihim bijam'ihim وينظرون إلى ما فيه قد قبروا ويرجعون إلى أحلام غفلتهم كأنهم ما رأوا شيئا ولا نظروا. Waja wa Allah, watu wengi wameghafilika, na kinachofaa kiwazindue na kiwaamshe ni kifo, lakini wote hata kuamka hawawezi kwa sababu tayari washakufa. Wataamshwa vipi tena na kifo? Hawapati mazingatio mpaka pale umri wao unakwisha. Pale umri wa mtu unakwisha, hapo ndo mtu yotamani apate 1 minute ili afanye khairi. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Mpaka inapomfikia mmoja wao kifo, anasema rabbi irji'un. Eleweni, kaburini watu wote wote wanaoingizwa kaburini lazima watajuta wote. Mtu mwema atajuta na mtu mwovu atajuta, lakini mwovu yojuta zaidi kuliko mtu mwema. Kwa sababu gani? Yule mwema yuajuta kwa sababu ile neema anayoiona, yasema laiti ningekuwa nimefanya mazuri mengi zaidi, ningepata neema nyingi zaidi. Na muovu yuwajuta, laiti ningerekebisha nikarudi kwa Allah nikatubia, singepata hii adhabu hapa. Kuna mzee mmoja ankutana na watu wanatembea. Wale watu wamefika mahali kuna almasi na madhahabu mengi, wataka kubeba zile. Baadhi wamebeba na wengine hawakubeba. Yule mzee akasema waliobeba watajuta, lakini ambao kwamba hawajabeba watajuta zaidi. Sijui mnanielewa? Yule ambao kwamba amebeba atajuta, lakini yule hajabeba kabisa atajuta zaidi. Wale jamaa hawakumuelewa yule mzee. Wengine walibeba wakasema tunaenda, hatujui tutafika lini tunapoenda, kwa hiyo wacha tubebe kidogo. Lakini wao wengine wakasema ya nini tujitwike mzigo wakati hatujui tunapoenda tutafika lini, tutajichokesha bure na wala labda njiani tuachane nao, si ndio? Sasa mzee amesema ukibeba utajuta na usipobeba utajuta zaidi.
Mungu akajalia hawa wakafika. Yule ambaye kwamba amebeba amejuta, mimi nilihofia, nilidhania sitafika, nikabeba kidogo ili nisichoke safarini, si ndio? Lakini hawa wamekumba kubeba kabisa, wamejuta, hata hiyo kidogo sisi hatukubeba, mbona? Ndo leo dunia yetu tunaoishi sisi tunaona kwamba kufariki iko mbali sana, iko mbali sana. Kwa hiyo utasema bado tu unakula, unajivinjari kijana, alafu unasema fainali uzeeni. Unaona mbali. Ukifika, atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadin, hivi waridhika kuwa rafiki na watu ambao kwamba wameshajipanga na safari yao na wewe bado hujajipanga? Wallahi, uhalisia ni kuwa yoyote aliingia duniani hajajipanga kuingia duniani. Kuna mtu amezaliwa alikuwa ameshajipanga. Ukizaliwa huo umeshapangiwa na wazazi wako, lakini hujajipanga, si ndio? Kuingia duniani hujajipanga kwa sababu hujapata fursa ya kujipanga. Lakini ni matatizo uishi duniani, uingie kaburini pia hujajipanga. Yaani duniani umeingia bila kujipanga na kaburini pia uingia bila kujipanga. Ni hasara kubwa sana hiyo. Ya ibna Adam, anasema Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, ya ibna Adam ittaqillaha la tajtami alayka khaslatan sakratul mauti wa hasratul fauti. Ewe binadamu, mche Allah, usipatwe na majuto mawili makubwa, machungu mawili makubwa. Uchungu wa kwanza ni uchungu wa kifo, uchungu wa pili ni uchungu wa kutokujiandaa na kifo. Leo ukimuuliza kila mmoja, wewe unataka kufa vipi? Anakuambia nataka kufa msikitini. Lakini huyo huyo anataka kufa msikitini wakesha club. Lakini unatamani afe wapi? Msikitini. Ukamwambia unataka kufa ukifanya nini? Nataka kufa nikiwa na swali. Lakini haji msikitini kuswali. Kila mmoja yutamani kufa vizuri, si ndio? Na asli sisi tunakufa vifo aina mbili. Tunakufa vifo aina ngapi? Mbili. Kuna kifo kidogo na kuna kifo kikubwa. Kifo kidogo wewe ndio unajipangia time yake, lakini kifo kikubwa Mungu peke yake ndio anajua time yake. Kifo kidogo mnajua ni gani? Ha? Mzee wangu pale amepata ni kulala. Ukilala ni kifo kidogo ile. Maana wakati unalala unasema bismika Allahumma amutu, nakufa kisha napata uhai. Ndio Allah akasema Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ndo anazivisha nyoyo wakati wa kulala, fi manami, wakati wa kulala. Zile zilizokuwa zishamaliza muda wa kuishi duniani zinazuiliwa, ndo unasikia mtu amelala na amekufa. Lakini zile ambazo kwamba hazijamaliza muda zinarudishwa mpaka muda ufanyeje? Umalizike. Hata ukiamka kutoka usingizini wasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani, si ndio? Sasa mimi naulizeni swali, vijana wengi wa Kiislamu hichi kifo kidogo wanakufa vipi? Utaona mtu analala aliyekuwa na earphone yasikiza ngoma. Sasa ikiwa hii kifo ndogo unaijua time yake na wewe ndo unajiamulia, hii ndogo yenyewe wajichagulia kufa aliyekuwa umridhishi Mungu. Hiyo kubwa ambayo kwamba haijulikani, kwani utakufa aliyekuwa umridhisha Mungu? Man asha ala shay'in mata alayhi, ukiishi wapenda kitu hichi hichi hichi, utakufa na hicho hicho kitu. Kama wapenda mazuri utakufa na mazuri, kama wapenda mabaya utakufa na mabaya.
Kwa hiyo tusingojee muda umekwisha ndio tutamani turudi duniani. Turudi duniani kwa sababu gani? Wallahi ni jambo la kushangaza sana. Aliyokuwa kaburini utamani arudi duniani afanye mazuri, na aliyokuwa duniani hana time ya kufanya mazuri, anajivinjari. Ambaye kwamba hana fursa yotamani awe na fursa, na yule ambaye kwamba fursa iko nayo yoichezea. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Wao wanatamani hawezi pata, fanya haraka na wewe usije ukatamani kama wao usipate. Lakini Allah yuwajua kitu ambacho kwamba hakitakuwa, lau kingelikuwa vipi kitakuwa. Hakuna mtu yuweza rudishwa duniani afanye arekebishe, lakini Allah anaeleza katika Qur'an, hawa wanaotamani tuwarudishe duniani wafanye mazuri, tukiwarudisha, imagine tumewarudisha, watarudia yale yale maovu. Anasema Allah katika Qur'an, walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Pale wameshasimamishwa mbele ya moto, wangoja kutupwa ndani, wanasema laiti yetu sisi nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina, laiti tutarudishwa wala tutazikadhibisha aya za Mola wetu, wanakuna minal mu'minin, na tuwe miongoni mwa waumini. Allah asema bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, bali yamedhihirika yale waliokuwa wanayaficha kabla. Walau ruddu, na lau tutawarudisha, laadu lima nuhu anhu, watarudia yale yale waliokatazwa. Wa innahum lakadhibun, na uhakika wao ni warongo. Waman yaku kadhiban fa alayhi kadhib, na anayekuwa muongo basi uongo unakuwa juu yake mwenyewe, madhara ni kwake mwenyewe. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Kwa hiyo Jibril anamwambia Mtume Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Wallahi ukifikiria kifo na ukaimagine saa hii wewe unaondoka, keti jiulize swali, mimi imagine saa hii labda natolewa roho na malakul maut, kitu gani utatamani? Nini utatamani? Swali ambalo kwamba unatakiwa ujiulize, je, uko tayari? Je, hali uliokuwa nayo uko tayari ufe? Hali uliokuwa nayo ukienda kwa Allah atafurahi kwa wewe mgeni kumwendea ama atachukia? Hali uliokuwa nayo ya kuridhisha ufe kwa hali hiyo? Ikiwa kuridhisha kuwa na thabati, ikiwa kuridhishi badilika. Shekhe, hata uishi miaka mingapi duniani, lazima ujue kwamba maisha ya kaburini ni marefu sana kushinda maisha ya duniani. Ishi 1000 years but kaburini utaishi more than that. Nuh ameishi muda mrefu, watu wasema miaka 950, si ndio? Alfa sanatin illa 50 ama, watu wasema hivyo, lakini Nuh ameishi more than, yaweza kuwa yapita hata 1000 years, kwa sababu mitume wengi wanatumilizwa wakiwa na miaka mingapi? Mitume wengi wametumilizwa wakiwa na miaka mingapi? 40. Mtume mdogo kushinda wote ni nani? Ni Yahya. Yahya ndo alikuwa mdogo kushinda wote, lakini wengi wanatumilizwa wakiwa na 40 years. Sasa huyu Nabii Allah Nuh amefanya da'wa alfa sanatin illa 50 ama, miaka 900 isipokuwa 50, 1000 isipokuwa 50.
Kwa hiyo hii miaka ni ya da'wa, si ya kuishi. Yeye yuko na more than that. Lakini tujiulize, miaka aliyoishi kaburini ni mingapi? Unaweza hesabu? Ni mingi sana. Kwa hiyo usighurike kwamba umeishi ni kijana utajivinjari. Allah anasema katika Quran, afaraaita immatta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Unaonaje tuwapatie umri mrefu, matta'nahum sinin, wafurahike miaka na mikaka, lakini mwisho thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha itawakujia wao yale waliokuwa wakiahidiwa, kifo, kurudi kwa Allah, kuhesabiwa. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, haitawasaidia chochote yale ambayo kwamba walikuwa wakistarehe wakifurahika nayo, yote wataacha. Kam zara'u min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalik wa awrathnaha qauman akharin. Wamelima, wamevuna, wameweka madimbwi ya maji kwa mashamba yao, wamefanya mambo mengi ya kujiendeleza katika dunia, lakini mwisho wameacha. Ndio yule akasema, kuburuna tubna wama tubna ya laitana tubna qabla an tubna. Makaburi yetu yanajengwa na sisi hatujatubia. Laiti sisi tungetubia kabla kujengwa makaburi yetu. Masikitiko duniani, hauwezi ingia kwa nyumba utakaoishi mpaka uijenge, lakini kaburini hata kama hujajenga utaingia hivyo hivyo tu. Duniani huwezi ingia kwa nyumba ukaishi mpaka wewe umefanyaje, umeijenga, lakini kaburi yako ujenge usijenge utaingia hivyo hivyo. Walaqilu man bana qabrahu qabla an yadkhula, mwenye akili ni yule atakayejenga kaburi lake kabla hajaingizwa kaburini. Wewe ishi utakavyoishi, uhalisia unasema wallahi inna likulli hayyin minna mayita, sote tulikuwa na uhai kati yetu tutakufa. Man asha mata wa man mata fata wa kullu man asha fala budda min almaut wa kullu ma huwa atin fahuwa qarib. Atakayeishi atakufa na atakayekufa atamalizika. Leo mtu ukimwambia amekufa, kwambia ameenda dhahaba ila mathwahu al-akhir, ameenda makazi yake ya mwisho. Kaburini si makazi ya mwisho. Makazi ya mwisho fariqu fil janna wa fariqu fis sa'ir, hiyo ndo makazi ya mwisho. Lakini kaburini bado haijakuwa makazi ya mwisho. Faman asha alfan au alfain fala budda min yawmin yasiru ila alqabri. Ukiishi miaka 1000 2000, lazima guarantee kuna siku utaenda kaburini. Leo tunaingia kuwapeleka wengine na tunatoka. Kuna siku na sisi tutaingia, tutatoka. Ya ma'shara almuslimin, aina Thamud wa Ad, aina al-aba'u wal ajdad, aina fara'anatu ash-shadad, aradaw faaqamu am turiku fanamu. Hao wako kaburini wameridhika kubaki huko au wameachwa walale huko? Wako wapi wengi waliotangulia, mababu zetu, wazazi wetu, ndugu zetu, wako wapi? Lakini leo ukimwona mtu anavyofanya unashangaa, unaona kama huyu hawezi kufa, huyu anahisi kwamba hatarudi kwa Allah. Wala ambao kwamba si Waislamu labda hawaamini tutarudi, wanajua ukifa ndo kwisha.
Ndio yule mmoja akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kushika ule mfupa uliomalizika na mchanga, Allah anasema awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idama wa hiya ramim. Nani atapatia uhai hii mfupa hii wakati hii mfupa yenyewe ishalika na mchanga imemalizika? Nani atapewa uhai? Allah wakiuliza swali kama hiyo, Allah amejibu kul yuhyi alladhi anshaa awwala marra, na nyingine anambia falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat-taraib. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa. Ikiwa waamini umepata uhai kupitia tone ya sperms, vipi washindwa kuamini hivi? Kuna hadithi al-Qudusi, Allah anasema yasubuni ibnu adam wa yukadhibuni ibnu adam, binadamu ananitukana na binadamu ananikadhibisha, ananifanya mimi mrongo. Ananitukana kudai mimi nina mtoto na ananifanya mimi mrongo kudai kwamba siwezi mfufua. Je, kati ya kufanya repair na kujenga ipi ndo ngumu? Ha? Sasa mtu anayeweza kujenga waweza mwambia huwezi repair. Allah amekufanya wewe upatikane aliyekuwa ulikuwa haujulikani. Aujadaka min al-adam hal ata ala al-insani lam yakun shay'an madhkura. Aya nyingine nasema huwa alladhi yumitukum thumma yuhyikum. Aya imeanza kutuambia kwamba yeye kwanza alitupa kifo, kisha akatupa uhai, kisha akatufisha, kisha akatufufua. Mwanzo ni kifo, kwa sababu silikuwa tujulikana, ndio kifo. Kisha tutapata uhai, kisha tutakufa tena, kisha tutafufua. Ndio kaona hata katika Qur'an Allah anasemaje? Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Who created death and life to test which of you is best in action. Kwanza ameanza kifo kisha uhai, si ndio? Unajua kwa nini? Kwa sababu uhai wa duniani ni uhai wa urongo, lakini uhai utakaopata baada ya kifo ndio uhai wa uhakika. Uhai wa duniani umeitwa mataa, wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, kwa sababu utakufa, si ndio? Lakini uhai utakaopata baada ya kufa haufi tena. Na by the way, jueni Allah vile ni muweza, atafanya mpaka kifo kife ili watu wasife. Yani Allah vile yuko na uwezo atafanya kifo kife ili watu wasife. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wakiingizwa motoni na wengine wakiingizwa peponi, italetwa kondoo kabsh amlah, kisha utaambia watu wa motoni na peponi, mnamjua huyu ni nani? Watu wa motoni watainusha shingo, angalia, sema ndio huyo ni kifo huyo. Watu wa peponi nao wasema ndio huyo ni kifo. Kisha baadaye achinjwe yule kondoo, kisha ambua enyi wa motoni, motoni milele hakuna kufa, wa peponi, peponi milele hakuna kufa. Kwa hiyo lazima ukumbuke na ujue, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadba'i mahmulu fa idha hamalta ila alquburi jinazatan fa'lam bi annaka ba'dahu mahmulu. Wewe uishi maisha marefu, lakini ujue kuna siku utabebwa na gari ambayo kwamba haina matairi, utabebwa na gari isiyokuwa na AC, utabebwa na gari isiyokuwa na insurance, utabebwa na gari isiyokuwa na inspection, utabebwa na gari ambayo kwamba stage yake ni ile ile moja.
Pale atakapoingia maskini ndo ataingia tajiri. Na waliokuwa kaburini wasema bil amsi kunna mithlakum wa ghadan satakununa mithlana, jana tulikuwa kama nyinyi, twatembea juu ya ardhi kwa maringo na madaha, na nyinyi kesho mtakuwa kama sisi hapa katika kaburi. Satanquluka almanaya min diyarik wayubdiluka arrada daran bidarik watatruku ma anaita bihi zamanan watunqalu min ghinaka ila iftiqarik wa fi aynayka dudu almaqabiri yar'a wa aynu ghayruka tar'a min diyarik. Pale unapochukuliwa kupelekwa kaburini, wadudu wasema sitaki aje, wanakuangalia vizuri, lakini na hao wanaokuzika wanamalizana na wewe kwa sababu washaangalia nyumba zako, wanakuzika fasta fasta, wakagawanyiane mapande yao, kila mmoja achukue chao. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Na Allah anasema katika Qur'an, wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Hatukumjalia yoyote kabla yako kuishi milele. Hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukifa wao ndio wataishi milele. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah hayya wa baqiya. Leo ingekuwa dunia, mtu anaoishi katika dunia hii atadumu na tabakia, basi mtume ingekuwa yuko na uhai. Hadith sahihi ambayo kwamba iko sahihi Muslim na Sahih Bukhari, alipokuja Malakul Maut ataka kuchukua roho ya Musa alayhi salatu wassalam, na ni sahihi kabisa mtume yosema Musa amejua huyu ni Malakul Maut amekuja kuchukua roho yake. Fawakazahu Musa, Musa akampiga Malakul Maut ngumi, na ngumi yake ilikuwa inashinda ngumi za watu wa boxing wote walioko sahihi, mpaka akaumia. Yani hadithi inaeleza kwamba jicho lake likatoka kwa ile ngumi. Allah tabaraka wa taala, Malakul Maut ambaye Allah amenituma kwa mtu nimtoe roho, hataki kutolewa roho. Allah akamwambia Malakul Maut, nenda kwa Musa mwambie amshike ng'ombe, ile manyoya ya ng'ombe idadi yake ndo umri tutakaomuongezea. Yani ile manyoya atakaoshika, idadi ya ile manyoya yote ndo umri tutakaomuongezea. Musa alipoambiwa hivyo, alafu akauliza, ehe, nikiongezewa hizo hazitaisha? Zitaisha. Mwisho itakuwaje? Mwisho ni kufa. Kwa hiyo akasema faqbidhni al'an, basi sawa, sasa nimekubali nichukue roho yangu saa hizi. Shekhe, dunia hii sisi tunataka jambo ambalo kwamba jambo hilo linatupeleka kwa jambo tunalolichukia. Sisi tunataka jambo ambalo kwamba jambo hilo linatufikisha kwa jambo tunalolichukia. Sisi tunataka tuishi maisha marefu, si ndio? Lakini hatutaki kuzeeka. Ukiishi maisha marefu lazima uzeeke, lakini sisi tunataka tuishi maisha marefu lakini hatutaki kuzeeka. Hata leo ukutana na baadhi ya wazee ambao kwamba kidogo wana utani na vijana, ukimwambia mzee kwamba mimi mzee gani? Mimi bado ni 18 years old hapa. Kwa sababu anataka ujana, hataki uzee. Ya laita shababu yaudu yawman fa akhbarahu bima fa'ala almashib, lakini haiwezekani. Kwa hiyo wewe sasa kijana, jiulize ni kitu gani unataka, ni kitu gani unatamani, na ujue hakuna chochote utakachopata kwa kutamani tu. Fanya bidii. Inna safinata la tajri ala al-yabas, boti haitembei juu ya mchanga, lazima uipeleke kwa maji ndio itembee. Na wewe ili ufaulu lazima ufanye bidii, uwe na aim yako, uwe na malengo yako. Wa idha lam tukhattit kay tasila ila ahdafika wa aghradik ahadun ghayruka sayukhattitu laka litasila ila ahdafihi. Ikiwa wewe unataka plan kufikia malengo yako, Mwingine atakupatia plani yake ili ufikie malengo yake. Kwa hiyo lazima sisi tuweze kubadilika. Mfalme mmoja wakati wa kufa kwake alimuita amiri jeshi, akamwambia amiri jeshi, natoa wasia wangu tatu, nikifa zifanyie kazi mara moja. Wasia wa kwanza, nikifa watakaobeba janaiza langu wawe ni madaktari wangu peke yake. Madaktari peke yake ndio wabebe jeneza langu, wasibebe mtu mwingine. Wasia wa pili, nikifa nikifungwa sanda, mkono wangu mmoja uachwe wazi, watu waone ikiwa nimebeba jeneza langu, mkono wangu uko nje. Wasia wa tatu, pale nitakapokufa mupange dhahabu na almasi na fedha njiani mpaka kaburini, watu wazione. Yule amiri jeshi akasema, haya maelekezo yote ulionipa nitayatekeleza, lakini naomba tu uniambie kwa nini nifanye hivi, mbona? Akasema, nataka niwape watu darsa ambao kwamba nimeipata saa hii, nimekaribia roho yangu kutolewa. Darsa ya kwanza, wajue kwamba mimi nilikuwa na madaktari wengi, lakini pamoja na ushujaa wao wa udaktari hawezi zuia kifo. Fa inna at-tabiba la yuajjilu al-mauta wala yuajjilu al-maut, daktari hacheleweshi kifo wala aharakishi kifo. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Jambo la pili, nataka niwaoneshe watu kwamba mimi nimekuja duniani I have nothing, na sasa naondoka duniani I have nothing. Jambo la tatu, nataka niwaoneshe watu mimi nimeenda mbio kutafuta dhahabu, almasi, fedha, na zote hizo naziacha, nitaondoka tu na amali yangu. Ni darsa nzito sana. Kwa hiyo ni wewe sahihi ufanye bidii ili siku ile utakapoondoka watu wakikulilia wewe unafurahia, unaenda sehemu nzuri. Ishi utakavyoishi, jua utakufa. Alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna lillahi alamani. Mwenye akili ni yule atakayehesabu mwenyewe, atakayerekebisha. Fanya wewe jihesabu, nimepunguza wapi, nimeharibu wapi? Pale ulipopunguza ongeza, ulipoharibu rekebisha. Lakini mtu ambao kwamba ni mzembe ni yule ambao kwamba afata matamanio ya nafsi yake, kisha yatamani inna Allah ghafurur rahim, Allah atanirehemu. Wewe ufanye mazuri, ufanye matendo yatakayosababisha Allah kurehemu. Vipi utarehemiwa? Anasema mmoja katika maulama anaitwa Hamid al-Qaisari rahimahullah ta'ala, anasema kulluna qad ayqana bil mauti wama nara lahu musta'idda wa kulluna qad ayqana bil nari wama nara laha khaifa wa kulluna qad ayqana bil janna wama nara laha amila fahal asaytum tantadhiruna al-maut faya ikhwata asiru ila rabbikum sayran jamila.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake.
Sote tunayakini tutakufa.
Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako.
Hakuna mtu ambaye kwamba yuko na shaka na kufa, lakini hakuna watu wengi hatujiandai na kifo.
MBTV, dira ya maisha yako.
Sote tunaamini tutakufa, lakini hatujiandai. Wa ahsanu nnasi aqlan aktharuhum lilmauti dhikran wa ashadduhum lima ba'dahu isti'dada. Na mwenye akili mzuri ni yule anayekumbuka sana kifo, kisha anayejiandaa kwa wingi na kifo chake. Sote tunaamini kuna pepo, lakini hatutaki kufanya matendo mazuri itakayokuwa ni sababu ya sisi kuingia peponi. Sote tunaamini kuna moto, hatutaki kuacha matendo maovu itakayokuwa ni sababu ya kutuingiza sisi motoni. Sisi tuongojea kifo.
Fadajja almautu ad-dunya wa lam yatruk lidhi labbin fiha faraha wama alzama abdun qalbahu dhikra almauti illa saghurat ad-dunya alayhi. Kifo kimeingiza zogo kubwa katika dunia hii. Watu wengi ukiwatajia kifo wanaogopa ogopa, lakini hutakiwi kuogopa kifo, kwa sababu uogope usiogope kitakufikia. Unatakiwa uogope ni kwa hali gani nitakufa. Hii ndio unaweza kuwa uiogope, kwa sababu you can change your life. Unaweza badilisha maisha yako, unaweza badilisha hali yako, lakini huwezi badilisha usife, huwezi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe ufanye bidii, hata kama utakufa ufe kwa hali nzuri. Tufanye bidii sote, tumwambie Mola wetu, Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla thabiti ba'da al-maut. Turuzukie Mola wetu tauba ya kweli kabla kufa kwetu, turuzukie mwisho mwema wakati wa kufa kwetu, turuzukie tutamke shahada inapotolewa roho yetu, tupatie maneno ya thabati ndani ya kaburi letu. Hii ni wasia wa kwanza wa Jibril kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqun bihi. Mpende utakaompenda, lakini mutaachana. Na dunia ilivyokuwa duni, ukifa anayekupenda ndio kumwagilia michanga mingi. Dunia ilivyokuwa duni, ukifa yule ambaye anakupenda ndio anakumwagilia michanga mingi, anakuzika vizuri. Fudail ibn Iyad alayhi rahmatullah asema, nimeangalia wote wanaonipenda nikaona siku ninaoenda kaburini wananitenga. Nimeangalia wote wanaonipenda nikaona siku ninaoingia kaburini wananitenga, isipokuwa mtu mmoja tu. Mimi nikimpenda yeye hata niwacha, atanipenda pia. Amali njema, nikimpenda amali njema duniani, basi hiyo haitaniwacha, itakuwa na mimi kaburini. Kwa hiyo penda amali nzuri yako. Na hatua ya kwanza ya kupenda amali nzuri ni lazima uwatafute wale wanaopenda amali nzuri, uwafanye marafiki zako, ndio wewe utapenda amali nzuri. Usitarajie utapenda amali nzuri kwa msanii au mtu muovu. Fa innal khalila idha, nasema mshairi, idha jaraita fi khuluqin dania fa anta wa man tujarihi sawa. Ukiwa na mtu muovu mwenye tabia mbaya, nyote mtakuwa sawa. Anil mar'i la tasal was'al an qarinihi fakullu qarinin bil muqarani yaktadi. Mpendo utakaompenda, lakini ujue utaachana naye, mtafarikiana. Lakini mnafahamu siri ni nini? Siri mnajua ni nini? Watu kwa kufariki bado hawajafarikiana. Mtoto wako akifa bado hujafarikiana naye. Mzazi wako akifa bado hujafarikiana naye, kwa sababu siku ya Kiyama Allah asema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Siku ya Kiyama wale walioamini na vizazi vyao vikaamini, tutawakutanisha tuwaeke pamoja peponi. Kufarikiana kikweli yenye kuumiza ni pale mwingine yuaenda peponi na mwingine yuenda motoni. Hiyo ndio kufarikiana kikweli inaumiza. Lakini kufa hii bado si kufarikiana. Aina alhabibu alladhi kana wantaqal, aina kathiru almali wa tawilu alamal, ama khala kullun fi lahdihi ma'a alamal, aina man tana'ama fi qasrihi alaysa fi qabrihi nazal. Aina alhabibu alladhi kana wantaqal, yuko wapi mpenzi niliokuwa nampenda tuliokuwa na yeye ameshaondoka. Aina kathiru almali wa tawilu alamal, Wako wapi wale walikuwa na mali nyingi na matarajio marefu marefu makubwa? Aina man tanaama fi qasrihi alaysa fi qabrihi nazal? Wako wapi walioneemeka katika magorofa yao? Si wote wameteremka katika makaburi. Ama khala kullun fi lahdihi ma'a al-amal, kila mmoja amepwekeka na amali yake yeye na Mola wake, kila mmoja. Kwa hiyo vijana wenzangu, sote turudi kwa Allah, sote tuombe tauba, sote tujirekebishe, sote tubadilike. Kile kizuri tunachokifanya tumwambie Allah tupatie thabati na ikhlas, na kile kibaya tulichokifanya tumwambie Allah tusamehe na tuepushie. Ewe Mola wetu tufanyie wepesi wa kufanya yanayokuridhisha. Ewe Mola wetu tufanyie wepesi wa kuacha yanayokukasirisha. Allahumma amin ya Rabb. Kwa hiyo Islam, tutoke na huu wasia aina mbili: ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqun bihi. Nitaomba nikome hapo inshallah. Mzee wangu amesema niombe dua, mashaallah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah la ilaha illa anta alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Hasbunallah sayutina Allah min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.